Nchini ziliandaa mkutano Jumaa kusherehekea mafanikio ya mwaka uliopita na kujadili mustakabali wa taasisi hizo. Hii ni ikiwa ni pamoja na taasisi za makatibu walioidhinishwa nchini na wataalam katika taasisi ya wahasibu wa umma waliothibitishwa nchini. Samira Mohamed ana mseto wa taarifa hii.
Taasisi ya makatibu walioidhinishwa nchini liliandaa kongamano lao la kila mwaka Ijumaa usiku katika hoteli moja jijini Nairobi, ikiongozwa na katibu mkuu wa idara ya umma Amos Njoroge na mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Jeremiah Karanja, walioleta pamoja wataalamu kutoka sekta mbalimbali kusherehekea mafanikio ya mwaka uliopita na kujadili mustakabali wa utawala nchini Kenya na kukumbatia mazingira bora bila uchukuzi wa rushwa.
And in particular on matters ethics. The purpose of the award is to recognize such people so that we motivate them and even motivate others whom they work with so that they can be able to perform even better in the future.
As a government, we have entrenched issues of accountability and transparency. We have strengthened governance institutions like the EACC and all those organizations that are doing campaign on matters against corruption.
Kwingineko, baadhi ya wataalamu katika taasisi ya wahasibu wa umma waliothibitishwa nchini wametoa wito kwa wahasibu ambao hawajasajiliwa kujiandikisha na taasisi hiyo kabla ya kufanya uhasibu. Wakizungumza jijini Nairobi wakati wa mkutano wa mitandao ulioandaliwa, wataalamu hao walisema kuwa wahasibu kadhaa nchini wanafanya mazoezi bila mwongozo sahihi kutoka taasisi hiyo na hivyo kuna haja ya kujipanga miongoni ya taasisi.
Accountants are known to be very boring. Not the profession, but the accountants themselves. So we have said, why can't we come together? Why can't we share our experiences? And why can't we just come up together so that we can be able to grow together?
To be affiliated to a professional body so that if you need mentorship, you have a place you call home to be mentored, because we have different levels of engagements.
Na shirika la kilimo nchini liliandaa mkutano wao Ijumaa usiku katika maandalizi ya maonyesho ya biashara ya kimataifa yanayotarajiwa kufanyika jijini Nairobi.
Opportunity to see the kind of agricultural products that are showcased in Kenya, to see the quality, the volumes that are available and the capacity of the farmers and other agricultural sector players in what they can offer towards value addition and also supporting productivity.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47.
Asante sana Samira Mohamed. Na